Kila sababu ya kufikiri zaidi namna ya kuibua na kutoa elimu.
Salamu za serikali pamoja na maelekezo ya serikali kwenye sekta hii ya mashirika yasiyo ya kiserikali, wadau wote wa mashirika yasiyo ya kiserikali hapa wilayani Kigoma, nichukue fursa hii kuwaalikeni wote kwa pamoja ambao mnafanya kazi katika halmashauri zingine zilizoko hapa Kigoma na hata maeneo mengine nje ya Kigoma, kualika kufungua matawi ambayo mnaweza kutoa huduma kama hizo mnazozifanya katika maeneo mengine hapa wilayani kwetu Kigoma. Changamoto za kijamii ni nyingi, lakini pia sisi kama serikali tuko tayari kuwapokeeni na kuwaunga mkono ili tuweze kufanya kazi pamoja katika kutatua na kupunguza changamoto.
Mheshimiwa mgeni rasmi, uwepo wa mambo yafuatayo kwetu ni fursa kubwa kama vile: moja, uwepo wa mazingira rafiki na wezeshi katika ufanyaji kazi wetu, uwepo wa mashirika kimataifa katika mkoa wetu wa Kigoma, uboreshwaji wa mashirikiano baina ya serikali na NGO, na mwisho mashirika kuanzisha miradi ya uzalishaji mali na uboreshwaji wa miundombinu. Matarajio. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia kikao hiki ni matarajio yetu kuwa baadhi ya changamoto zitapatiwa ufumbuzi ili kuendeleza mafanikio. Pia kupitia jukwaa hili tunaomba liwe chachu ya kuanzisha mfumo rasmi wa mashirikiano kati ya waratibu wa mashirika ngazi ya serikali na wawakilishi kupitia wajumbe wa Baraza la Taifa na Kongo katika ngazi za halmashauri ili kuweza kutambua na kubadilishana uzoefu kwa mujibu wa mwongozo wa uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali ya mwaka 2024. Pili, tunapendekeza kupitia Ofisi ya Maendeleo ya Jamii kuratibu mpango wa kujengea uwezo mashirika ya ndani ili kuwa na umahiri wa kuandika maandiko ya miradi yatakayowezesha mashirika haya kupata ruzuku za kuendeleza kutekeleza miradi yao.
Na moja ya kazi kubwa inayofanya na watu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuendelea kuhamasisha kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake, watoto na tunasema pia dhidi ya wanaume. Kwa na huu mlengo wetu wa kuwafikia jamii, tunataka pia na wanaume tuwafikie kwa staili yake. Lakini kweli ni kwamba jitihada hizi za kutoa elimu zimeendelea sana, na kusema kweli mheshimiwa, vitendo vya ukatili vinapungua. Hata kama bado viko vinapungua, hasa ikilinganishwa na miaka tuliko toka huko nyuma. Hii kazi imefanywa na hawa watu, na kuna miradi ambayo iko very maalum, ni maalum kabisa kwa ajili ya kushughulika na haya maeneo.
Mada kuu ya jukwaa kwa mwaka huu ni tathmini ya mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika maendeleo ya taifa: mafanikio, changamoto, fursa na matarajio. Kweli usiopingika kwamba majukwaa haya yamekuwa chachu kubwa katika kuimarisha utaratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika mkoa wetu wa Kigoma. Aidha, majukwaa haya yamechangia kwa kiwango kikubwa kuimarisha mawasiliano na mahusiano miongoni mwa mashirika yenyewe na serikali kwa lengo la kuimarisha nguvu na kubadilishana uzoefu katika utendaji na utekelezaji wa miradi ya maendeleo mkoani Kigoma. Naomba kueleza wazi kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya mkuu wa mkoa, kwamba tunatambua kwa kiasi kikubwa mchango mkubwa unaofanywa na ninyi katika kuhakikisha serikali inatekeleza yale yote ambayo yamepangwa yatekelezwe na serikali, pamoja na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama kilichopo madarakani. Kwa ninyi kama taasisi ama mashirika yasiyo ya kiserikali kutekeleza sehemu ama components za majukumu ya serikali. Katika hali ya kawaida, serikali pengine isingeliweza kwa kipindi kifupi kufikia malengo ambayo imeyafikia sasa bila ya kushirikiana nanyi katika sekta mbalimbali, ambapo kwa kazi mnazozifanya mnaweza kuyafikia makundi mengi zaidi ambayo kwa kipindi hicho serikali inakuwa haijayafikia, kuyasaidia makundi hayo, kuyapa mwanga na kuishauri serikali namna bora ya kuyafikia baadhi ya makundi mnayoyafikia, makundi yenye uhitaji wa aina mbalimbali, watu wenye ulemavu, watu walioathirika na maradhi mbalimbali, pamoja na kuwajengea uwezo na utaalamu baadhi ya Watanzania. Kwa hiyo mnafanya kazi kubwa sana ambayo kimsingi mnajaziliza shughuli ambazo zinafanywa na serikali. Sisi kama wasimamizi wa miradi ya serikali Tunao ushahidi kama alivyosema mratibu wenu hapa wa mkoa. Ipo miradi mikubwa ya maji, ipo miradi mikubwa kabisa ya maji. Zipo huduma zinazotolewa kwa ajili ya kuwajengea uwezo watu katika makundi mbalimbali, katika programu mbalimbali, watoto wa kike, wasichana, wanaume na kadhalika. Haya yote ni mambo ya msingi ambayo serikali tunayatambua na tunaendelea kuyaunga mkono. Ndugu viongozi, ili kuendeleza mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025 na kuongeza mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali kwa kipindi kingine cha miaka 5, natoa wito kwa mashirika yote kuzingatia mambo yafuatayo. Ni wazi kwamba baadhi ya mashirika yanapata michango na misaada mbalimbali kutoka katika mashirika ama watu ambao sio Watanzania, lakini hiyo haitakiwi kuondoa Utanzania wako. Tuendelee kupata misaada na michango ya wahisani mbalimbali, lakini tuzingatie mila na desturi zetu za Kitanzania tunapoamua kutekeleza majukumu yetu nchini Tanzania. Wakati wote wa utekelezaji wa shughuli za maendeleo, ni muhimu mashirika yakahakikisha kuwa shughuli zinazotekelezwa zinachangia kudumisha hali ya amani, utulivu, mshikamano pamoja na uzalendo kwenye mkoa wetu. Ndugu washiriki, jambo lingine la kuzingatia ni uibuaji na uandaaji wa miradi ya maendeleo ambayo inapaswa kuwa kuzingatia vipaumbele na mahitaji ya wananchi wetu. Zingatieni malengo ya serikali, na hii ndiyo itakayoleta tafsiri halisi ya msaada wenu kwa serikali. Jambo lingine ni usimamizi, ufuatiliaji na tathmini ya shughuli za maendeleo zinazotekelezwa na mashirika yasiyo ya kiserikali uimarishwe na kufanywa kwa ushirikiano kati ya mashirika yasiyo ya kiserikali na watendaji wa serikali. Jambo lingine, ilikuwa na uwajibikaji na uwazi katika shughuli zinazotekelezwa na mashirika yenu. Ni muhimu taarifa za utekelezaji wa miradi ziandaliwe na kuwasilishwa katika ngazi zote za uratibu na usimamizi wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Jambo lingine, ni muhimu kuwa na utendaji unaoonekana na kupimika kwa macho. Ni muhimu kuwa na mwelekeo. Ni muhimu kuwa na mashirika ambayo yana taswira ya kisasa.